Ndugu msikilizaji, hapa tunazidi kusikia vile ambavyo Bwana amewatendea watu waliohudhuria kwenye kongamano la urejesho hapa kwa mdogo wake na Yesu. Hapa niko na blaza hapa, naye tunaona amepiga machomeko, amependeza vizuri na naona una furaha kabisa.
Ndio. Sana.
Na hapa tuko live na Watanzania wanakutazama, watu wengi wanakutazama, lakini pia tungependa kusikia kile ambacho umepokea siku ya leo.
Ndio.
Ni siku ya tatu ya kongamano la urejesho.
Yes.
Hebu tuambie wewe umepokea kitu gani?
Kwanza nipende kujitambulisha jina langu.
Amen. Unaitwa nani?
Naitwa Eliabu Joash.
Eliabu. Eliabu nani? Eliabu Joash.
Ndiyo.
Amen. Hapa tunapenda tujue kile ambacho umekipokea siku ya leo kupitia kongamano la urejesho hapa kwa mdogo wake na Yesu. Hebu tuambie wewe umepokea kitu gani? Maana hapa nimeona watu wakianguka, watu wakipokea nguvu, watu wakitapika. Wewe umepokea kitu gani siku ya leo?
Kile nilichopokea katika ulimwengu wa roho, nimepokea kitu cha ajabu sana, na hapa mara kwa mara napenda kuingia kwa sababu ni kwenye kisima ambapo nakuja kuchota maji ya kuzimisha kiu ambayo zimeshika maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabisa nilikuwa sina uwezo wa kuendelea na safari ya kiroho katika wokovu.
Ndio.
Nimeona kuinuka na nguvu ya ajabu sana.
Amen.
Namuona Yesu kupitia mdogo wake na Yesu kwenye madhabahu hii.
Amen. Lakini pia kuna watu wanakutazama na pengine wangependa kufika hapa, labda unawaambia kitu gani ili kidogo na wao waweze kufika?
Cha kwanza tu ningependa kuambia, laiti kama wangeelewa kwa mapema sana, wangesogea katika madhabahu hii.
Ndio.
Pengine wana magonjwa, pengine ni mtu ambaye tayari amekwisha kuzuiliwa hata katika namna ya kuomba au kuendelea na wokovu, anaona ukata tamaa, lakini akisogea hapa ataona kuinuka tena kwa mara nyingine.
Ndio. Amen. Lakini pia ninaona una mkoba wa Biblia huu, mkoba wa mama.
Yes, mkoba mama.
Umeoa au ni kijana?
Nimeoa na mke kabisa. Yule pale tu ana.
Amen. Amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Amina, amina, amina.
Huu mkoba unapenda kutunza makombora ya kimungu na ni mkoba wa mke wangu ambaye sipendi kumwacha mara kwa mara.
Amen. Amen. Tunaweza tukamwona labda.
Mama sogea hapo akuone hapo
Lakini umesema mkoba huu unabeba makombora. Hem, tuweze tuyaone na watazamaji waweze kuyaona.
Makombora Biblia sio makombora nyukilia labda iliyotengenezwa na Waisraeli, no.
Amina, amina msikilizaji, Bible inabeba mambo kama haya.
Ni Bible.
Naona ndo mama hapa.
Huyu ndiye mama, huwa sipendi kumwacha na nimembebea mkoba wake hapa. Tunarudi nyumbani kesho tujipange na ibada ya siku ya kesho.
Amen. Ndugu msikilizaji, kama unavyoona hapa ni wanandoa hawa wana furaha, wana upendo na Bwana anazidi kurejesha amani na upendo kwenye familia yao, kwenye ndoa yao. Hivyo na wewe tukukaribishe ili ukaone Bwana akirejesha upendo kwenye ndoa yako. Lakini pia tumsikilize mama hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana Eliabu.
Ana Eliabu. Eliabu ndo huyu.
Ni mimi.
Amina, amina, barikiwe sana. Naona una furaha sana kuwepo hapa kwa mdogo wake na Yesu.
Amen.
Hebu tuambie siri ya furaha yako ni nini?
Namshukuru Mungu leo nimepokea kitu.
Ndio. Amen.
Kupitia kongamano la leo nimemwona Mungu.
Ndio.
Amen.
Amina, umemwona Mungu. Hapa tuko live, kuna ndugu zako wanakuona, wanakusikiliza. Pengine ungependa kuambia kitu gani?
Napenda kuambia wangesogea na wenyewe kwenye kongamano hata kwa siku ya kesho, maana kesho ndio tunamaliza kongamano.
Ndio.
Basi wangefika na wenyewe wakapokea Mungu kile alichokusudia kwao.
Amina sana, barikiwe sana.
Amina, tukutakie matangazo mema mtu wa Mungu.
Amen. Amina sana, barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ndugu msikilizaji, unavyotufuatilia hapa ni kwa mdogo wake na Yesu. Tumetoka kwenye ibada ya kongamano la urejesho wa masika. Hivyo na wewe tukukaribishe ili ukaone kurejeshewa vile ambavyo umepoteza kwenye maisha yako. Usisahau kupiga simu ya mtu wa Mungu. Uko na shida, uko na matatizo, wewe piga simu. Namba ya simu ni 0756 96 40 99. Mkono wa Bwana uwe juu yako. Tukutane siku ya kesho, Jumapili. Amen.